Ya sekta ya maji, wadau wa maji katika mji wa Utete wilaya ya Rufiji wameiomba serikali na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira UTEUWASA kutibu maji yanayotumiwa na wakazi wa mji huo ili kuepuka magonjwa. Wakizungumza kwenye mkutano wa taftishi kuhusu ombi la kurekebisha bei za huduma za maji, wamesema maji wanayotumia huleta kutu katika vyombo, pia huwasababishia kupata magonjwa kama vile UTI. Martina Ngulumbi ameandaa taarifa zaidi.
Mkutano wa wadau wa maji kutoka mji wa Utete wilaya ya Rufiji wakijadili ombi la meneja wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Utete Titus Sosola la kurekebisha bei za huduma ya maji katika mji huo ili kuboresha huduma na kuifanya iwe endelevu.
Changamoto kubwa ni za nani za uendeshaji na hasa kwenye kukidhi mahitaji ya uendeshaji wa mradi. Pale mwanzo tulikuwa tunapata ruzuku kutoka serikalini. Sasa karibu miaka miwili sasa hatupate ruzuku.
Baada ya meneja huyo kutoa ombi hilo, wadau hao wakapewa fursa ya kutoa maoni yao, ambapo pamoja na mambo mengine wameiomba mamlaka hiyo ya UTEUWASA kutibu maji yanayotumiwa na wakazi wa mji huo ili kuepuka magonjwa.
Maji tunashukuru kwa kutuletea, lakini maji ni machafu, yanatusababishia ugonjwa wa UTI.
Lakini kama sisi wadau ambao tunayoyatumia hayo maji hayatufai, ila tunayatumia kwa vile hatuna jinsi ya kufanya.
Je, unaweza kusaidia maji haya kupeleka mpaka Ngarambe au Nyawanje au Utunge au unatakaje mpaka ili fedha iongezeke katika mamlaka ya maji?
Mkutano huo ulifunguliwa na mkuu wa wilaya Rufiji Juma Njwayo, ambaye ameitaka mamlaka hiyo kuanza kukusanya mapato kwa kutumia mfumo wa kisasa.
Serikali imeshatoa maagizo kwamba hakuna taasisi yoyote ya umma itafanya shughuli za ukusanyaji wa mapato ya aina yoyote kwa njia zile za zamani zilizokuwepo. Sasa ni kwa njia ya elektroniki.
Marekebisho haya ya bei yataiwezesha kuendana na mabadiliko ya gharama za kufikisha huduma zilizojitokeza toka 2011.
Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, mji wa Utete una wakazi zaidi ya 13,000. Kati ya hao watu zaidi ya 9,000 ambao ni sawa na asilimia 70 wanapata huduma ya maji safi na salama yanayozalishwa na kusambazwa na mamlaka ya maji Utete. Maritina Ngulumbi, TBC.